Wanaume wengi walipoanguka kwenye uzinzi, wake zao waliwahukumu waume zao kwa ukali sana. Unasikia maneno makali, huyu mwanaume amefanya uzinzi, tena amefanya uzinzi na house girl. Hivi ni unyama gani huu alionifanyia? Hata nifanyiaje kitu cha namna hii? Amefanya uzinzi, huyu mwanamume ni mzinzi, tena akafanya mara moja, akarudia na mara ya pili na mara ya tatu. Unamwitishia na vikao, anadhalilika kila mahali, anakuomba msamaha, anafanya kila kitu, anadhalilisha, unaendelea kumdhalilisha. Kwa ukali unamhukumu. Lakini kinachokutokea nini? Mtu wa Mungu, nimeshuhudia wanawake wengi ambao wakishamaliza kuwahukumu waume zao kwa ukali hivyo, kinachotokea baada ya hapo ni hali ya kuingia unyonge. Huingia ujasiri wa kimungu tena, unaingia unyonge kwamba huyu mwanaume mimi kanionaje? Baada ya kumhukumu kwa maneno yote, atafanyaje hivi? Amenicheat, amenidanganya, tena na house girl, tena nyumbani kwangu. Maneno yote, baada ya kuyamaliza hayo yote, inaingia unyonge. Hivi huyu mwanamume mimi amenionaje? Kwa nini ameamua kunisaliti? Hivi mimi ni mwanamke kweli kama wanawake wengine? Kama umepitia hiyo hali, mtu wa Mungu, utakubaliana na mimi. Na kinachofuata baada ya hapo ndani yako ni kwamba yule mwanamume alikuwa anakutongoza unamkataa, utajisikia hamu ya kuongea naye kwa sababu unawaza sasa yule ndo ananithamini. Na utakapoenda kuongea naye utamwambia, utajikuta unamwambia hivi ndivyo mume wangu alivyonitenda. Utalia sana, mtu wa Mungu. Nao wanaume watakubembeleza sana, si alikuwa anakupenda tangia? Alikuwa anakudmire, unajua, alikuwa anakuadmire, si ndio? Atakubembeleza vizuri, atakupa crying shoulder, utalia. Atakufuta machozi, akifuta machozi na jasho pia atakufuta. Na atafuta na vitu vingine. Kwa hiyo kilichowatokea wanawake wengi ambao waume zao walianguka kuanza kwenye uzinzi, hawa wanawake wengi nao wameishia kuanguka kwenye uzinzi. Baada ya wewe mwanamke kuweza kutambua kwamba mume wako ameanguka kwenye dhambi ya uzinzi na kimada na changudoa na house girl au na mtu mwingine yeyote, Mungu anakutarajia uitazame ile dhambi kama kioo, uanze kujiona wewe. Uondoe macho yako kwenye kutazama dhambi ya mume wako, uanze kujiona wewe. Kwa maana ya kwamba pale ninapogundua kwamba huyu mwanamume amezini, kweli nimethibitisha ameingia kwenye uzinzi, ameanguka kwenye dhambi, moja kwa moja nianze kujitazama mimi. He, huyu mwanamume amezini. Hivi mimi ndani yangu kuna nini kuhusu hii dhambi ya uzinzi aliyoifanya yeye? Kuna nini humu ndani yangu? Je, nilifanya uzinzi kabla ya ndoa? Kama nilifanya uzinzi kabla ya ndoa na sikufanya toba, ni nafasi ya kuingia kwenye toba kwa ajili ya dhambi zangu nilizofanya. Ni nafasi ya kuingia kwenye toba kwa ajili ya uzinzi niliofanya kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kwa sababu huo unaweza kuwa ni mlango unaoleta vurugu katika ndoa yetu pia. Je, kama sikufanya uzinzi kabla ya kuingia kwenye ndoa, nimefanya uzinzi nikiwa kwenye ndoa, tayari niko na mume wangu.